Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mgombea mwenza urais kupitia CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amemuomba Luhaga Mpina arudi haraka kwenye chama chake cha awali CCM na ameahidi atampokea kwa mikono yote miwili. Akiongea akiwa katika jimbo la Kisesa mkoani Simiyu leo Septemba 2 mwaka 2025, Nchimbi anasema atakayempigia simu Mpina amwambie kaka yake mkubwa alipita hapa na amwambie asipopiga kura atakuwa amekosea adabu ya Kisukuma kabisa, maana nilipopita si aliwaambia kwamba mimi kaka yake. Mwambie kaka yake alipita hapa na anasubiri akirudi tena, anataka urudishe hiyo kadi ya chama chako kipya, urudi chama urudi CCM na CCM nitapokea kadi yako kwa mikono yote miwili. Mpina alikuwa mbunge wa Kisesa kupitia CCM ambapo baadaye alishindwa kwa mchakato wa kura za maoni na akahamia ACT Wazalendo ambako aliteuliwa na chama hicho kugombea urais, lakini msajili wa vyama vya siasa amezuia kugombea baada ya mwanachama wa ACT Wazalendo Monalisa Ndala kupeleka malalamiko akidai Mpina hajatimiza vigezo vya kugombea na sasa kesi ya suala hilo ipo mahakamani. Una maoni gani Mwanakeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika eneo la kuandika maoni hapo. Yeah, una maoni gani kwa hichi ambacho amezungumza mgombea mwenza katika chama cha CCM ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi? Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.